Hello.
Hello?
Unaongea na Joseph Lewa hapa kutoka GBBC Swahili Media na uko hewani sasa hivi, na haya ni mahojiano ya moja kwa moja.
Mhm.
Bila shaka ni matumaini yangu kwamba naongea na Prince Carlo Maga.
Ndio.
Kwa faida ya msikilizaji ama anayefuatilia matangazo yetu, majina kamili nani?
Faraday Maga.
Maga.
Mm.
Sasa Maga,
Mm.
we ni msanii wa Injili, nyimbo za Injili.
Mhm.
Unajua katika safari hii ya usanii lazima kuna changamoto nyingi ambazo umepitia kwa hivi sasa.
Mhm. Mm. Mhm.
Tokeo ulipoanzia tasnia hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili, hasa ni changamoto zipi ambazo umepatana nazo katika safari yako?
Changamoto yako mengi sana.
Mhm.
Mhm.
Kama zipi?
Ah, unajua ili mtu aweze kurecord music,
Mhm.
finance is needed for that.
Mhm.
Na so and also you need to get a good studio with a qualified producer to produce good music.
Mhm. Mhm.
Yes, and also another thing,
Mhm.
unajua watu wengi wanapoimba they are after money,
Mm. Mm.
and so if you're not after money, it now becomes something else. Mm.
Kwa sababu nimekuuliza hivi, kuna wasanii wachanga pale nje ambao wameanza kuimba sasa, wanapata nyimbo zao haziendi pahali, pengine wanafikiria tayari mtu huwa ni bahati yake pengine kuchipuka.
Mm. Mm. Mm.
Wewe wasanii hawa wachanga waambiaje?
Mi naona msanii wa injili hata huwa si lazima atafute mambo na kujulikana ama kutojulikana. Kujulikana ni sawa, kutojulikana pia ni sawa, ila huwa naamini kitu moja, if you record song,
Mm.
bila shaka kuna watu wenye watakuwa wanasikiza, but if you are looking for fame, now it's something else.
Mm. Kwa sababu kuna wasanii wengi wadogo wadogo ambao wameanza kuimba pale nje
Mm. Mm.
na unashtuka msanii ameanza kuimba nyimbo nzuri, lakini unapoangalia vizuri anapochipuka nyimbo zake, meseji zake zinaanza kubadilika baadaye, baada ya kuwa ameanza kujulikana.
Mm. Mm.
Hii ukiangalia hivi kwa maoni yako unaona inachangiwa na nini hasa?
Hiyo huwa inachangiwa na, unajua kuna watu wenye wanaingia music industry juu wanataka pesa, na hao ndio kundi wengi.
Mm. Eh.
So wale ambao wanasema wanaimba gospel music
Mm.
wanaingia katika industry you need money.
Mm.
So mtu anapoimba anaona amepata tu pesa, amejulikana, so unaona mienendo yao inaanza kugeuka, wanaanza kuishi maisha yengine yenye haiambatani na kile kenye wamekuwa unaona wakikizungumzia ama wakikiimba.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Yes, sasa hiyo ndio huwa inakuwa changamoto kubwa. Unajua pesa inaweza kabadilisha moyo wa mtu.
Eh.
Mm.
Na kwa hivi sasa wewe kama msanii wa Injili, kwa hivi sasa umefikisha nyimbo ngapi kurekod?
Mm. Mimi nimeandika a lot of songs,
Mhm.
but I've only recorded one due to time and okay, I have just been too busy because I'm not just into music alone.
Financially. Yeah.
Yes, I also have some other things to do because I don't depend on music to earn my living.
Sasa kabla tujaendelea, pengine katika mitandao ya kijamii, yule ambaye anataka kufuatilia hasa kupata nyimbo zako akufuatilie kama nani hasa katika mitandao, tukianza na Facebook?
Yeah. Mm. Sasa kwa mtandao wa kijamii wangu pengine utatumia tu jina Prince Carlo. Carlo si Carlo ya K ila ni ya C.
Ehe.
Yes, hiyo ndio site utapata, but muda si kitambo hiyo jina nitabadilisha, sababu hiyo jina nilitumia nikiwa nikiimba nyimbo za dunia, so nitaibadilisha, nitatumia tu jina langu.
Mm. Mhm. Mhm.
So kwa Facebook, ukienda kwa YouTube unaweza tu ukaandika Faraday Maga utapata.
Mhm.
Faraday ni Faraday. Maga ni Maga.
Ehe. Umesema wewe hujishughulishi na mziki peke yake, wajishughulisha na kazi zingine ili kupata ile pesa ya kurekodia mziki, ama mziki unafanya pengine yani ni kama hobby.
Ndio.
Kwa sababu uweza pata kuna wengine pengine wanafanya mziki kwa sababu ya ufame, wengine wanatafuta mziki wafanye kwa sababu ya pengine mtu anataka pesa.
Sasa hiyo ndio huwa ni shida hiyo sasa. Ndio maana unaona wengine wanakuja wanageuka baadaye.
Kwa sababu wako wengi na kuna fununu nyingi ambazo nimezisikia katika mitandao ya kijamii na pia katika idhaa mbalimbali wakisema
Lakini wako wengi tena sana. Na hapo ndio wena.
kwamba msanii anapoanza katika nyimbo hizi za Injili basi kuchipuka inakuwa rahisi. Na ukiangalia mfano tu ambao uko wazi kabisa, kuna wasanii wawili ambao watu wengi wamekuwa nilikuwa nakupatia mfano ambao uko wazi, mfano wa Bahati na Willy Paul, wasanii ambao unapoangalia kwamba ni wasanii ambao wameanza kitambo nyimbo za Injili na wameanzia chini sana.
Unajua,
Mhm.
naomba nikupatie aina ya muziki.
Ehe.
Kuna aina tatu ya muziki.
Aha.
Kuna nyimbo za walevi,
Mhm.
unasikia?
Mhm.
Na kuna nyimbo za makahaba,
Mhm.
na kuna nyimbo za wajinga.
Mhm.
Na hizo zote
Mm.
ni gospel.
Okay. Kwa hivi sasa
Na hizi aina tatu ya music nimekutajia, hivyo nyimbo za makahaba, walevi na wajinga zote zinaitwa gospel.
Aha. Mhm. Zote zinaitwa gospel.
Na si ati nataka kuingilia mtu mwingine ama kufanya kitu gani, lakini huu ndio ukweli. Unaona, zile nyimbo zinaimbwa na hawa sijui akina Bahati akina nani, hizi ni nyimbo za walevi na wajinga,
Mhm. Mhm.
kwa sababu zile ni nyimbo zenye zinaimbwa tu, yani hakuna kenye kiko humo ndani ambayo inaweza kupeleka mtu mbinguni. Unaona?
Sasa
Na hizi na sasa zile sasa hizi nyimbo za makahaba, sasa kuna hao wenye wanaimba wanavaa mivazi yani
mm,
ukija kuwaona unawaona hao hata huwezi ukamwona Yesu Kristo, unaona.
eh,
Lakini katika muziki ya kweli, muziki ya kufanya mtu aweze kwenda mbinguni, hizo ni muziki yenye ukisikiza hata kwa namna venye zinaandikwa ni tofauti na zile zingine, unasikia?
mm, mm, yeah. Sasa
Sasa kuna wale wenye wanaimba nyimbo za walevi na makahaba, hao wanaimba tu sababu au unajua kahaba ni mtu aina gani na mlevi ni mtu aina gani na mjinga ni mtu aina gani.
mm, mm, mm.
Ndio
Sasa kwa hivyo unamaanisha hivi ambavyo Ringtone anafanya kuwaingilia hasa katika sekta ambayo wamefika, wanasema shetani ameweza kuwachukua akina Bahati na Willy Paul. Je, huyu Ringtone Apoko anafanya makosa ama anafanya ukweli?
hawa watu hakuna kenye wanaimba.
Eh,
Mimi sijasikia mtu mwenye anasema ati anafunga siku 40 Mungu ampatie sijui BMW
mm, mm, mm.
kama atapewa na ama anahama ni wajinga.
Alafu kuna changamoto nyingine yenye huwa naiona hasa
Aliyesema hivyo ni Apoko. Sasa huyo aliyefanya hivyo ni Apoko, huyo Ringtone.
eh, mm,
Au bila shaka unafahamu hilo.
eh,
Alisema anafunga sijui siku 40 Mungu ampatie sijui BMW sijui Series 8.
mhm.
Sijui kama alipewa, lakini hata mimi najua Mungu aweza akajibu maombi kama hizo.
Sasa kuna changamoto nyingine ambayo huwa naiona hasa katika wasanii wa gospel. Unakuta msanii hata kwenye nyimbo za secular, msanii anapoanza kuimba, ukisikiza ile content ambayo ameweza kuipitisha ama message ambayo ameipitisha, utapata kwamba nyimbo ambayo anaimba kuna message ambayo hata unaposikiza unasema hii ni message kweli kweli. Alafu baada ya muda sasa nyimbo zimeshaanza kutoka, mtu anapopiga miaka 3 katika industry hii ya mziki, unapata hata utungaji wake umeanza kubadilika, na hata unapoangalia message zake katika nyimbo unaweza kutafuta sana ndio upate zile message. Unafikiri hili jambo ama chanzo cha mambo kama haya ni nini hasa?
Unajua ni tu vile vile nilivyokuelezea pale mwanzo. Yeah, most of people are not determined in what they are doing. They are after money, and so when someone is after money, you expect something else to happen in his life.
Oh.
Yeah, so it's because most of people are just after money. They are not determined in what they are doing. Whatever they're saying they are doing is just a cover up, just a wolf. It's just a wolf in a sheep look. Yeah, so hao ndio hao akina Poco, akina hao wenye mmenitajia wote, hao akina Bahati, akina Ringtone, those are sheep, those are wolves in sheep look.
Mpenzi mtazamaji wa kituo hichi cha GBBC ama anayefuatilia matangazo haya ya mahojiano ya moja kwa moja, niko na msanii hewani hivi sasa, msanii kwa jina lake Prince Carlo Maga ambaye unaweza kumpata katika mtandao wake wa Facebook pale Prince Carlo Maga. Kumbuka pia YouTube ni vile vile, lakini anasema muda usiokuwa mrefu ama siku kadri zinavyoenda ataenda kubadilisha jina ile na ataweka jina la Faraday Maga. Kumbuka hiki ni kituo chako mpenzi msikilizaji ambacho unakipenda na kukienzi, GBBC Swahili Media. Fika katika mtandao ule wa YouTube na kusubscribe katika YouTube channel na utakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizi. Kumbuka kufinyiriza na kubonyereza kitufe ambacho kimeandikwa kwa rangi nyekundu pale subscribe, na utakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizi na zingine nyingi. Prince Carlo, pengine tukimalizia tu, kwa hivi sasa mwaka ujao shabiki ambaye anakufuatilia asubiri kitu gani yani kutoka kwako?
Unaweza ukarejelea kwenye umesema tafadhali?
Unasema?
Unaweza ukarejelea kwenye umesema?
Nakwambia shabiki ambaye anakufuatilia kwa hivi sasa na angojee kitu gani yani mwaka ujao kutoka kwako, hasa nyimbo za Injili, nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Sitaki kutoa ahadi yoyote ya kwamba kuna chenye nakuja, lakini bila shaka kama kutakuwa na kitu watu watajua tu.
Sawa sawa, asante kwa muda wako Prince Carlo Maga.
Ndio, asante.
Nakutakia kila laheri na siku ingine tukikuhitaji tutakuwa tunawasiliana moja kwa moja kama hivi leo. Asante pia kwa kutupatia muda, kwa sababu sio wote ambao unaweza kuwapata virahisi namna hii. Kwa hivyo tupatane wakati mwingine. God bless you.
Asante sana.
Haya.
Haya.